Kwanza kabisa tutoe pongezi kwa uongozi wa The Wolves Palace ambao wameweza kudumisha burudani, tuseme kudumisha burudani na kuweza kuikuza sehemu ambayo mwanzo ilikuwa tofauti na The Wolves. Hii inasaidia kwamba kuleta ajira kwa namna tofauti kwa watu wanaochoma nyama, kwa watu wa hudumu, dada zetu, kaka zetu, walinzi. Kama mimi pia ni ajira nimepata, nimetoka zangu Dar es Salaam moja kwa moja mpaka kuja Dodoma kutoa burudani, ni ajira mojawapo. Kwa hiyo niwapongeze sana uongozi mzima, akiwemo brother Jila hapa, manager pia, pongezi kwenu. Kikubwa ni kutoa burudani. Kikubwa ni kutoa burudani, na burudani imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Tuna mawazo mengi, tunahitaji burudani, tunahitaji kutulia, tunahitaji kukaa sehemu ambayo ina upepo nzuri, tunakula chakula na nini. Yeah, hiyo ndio lengo kubwa, na ndio maana The Wolves imeamua kuja kiupana na kuja kitofauti zaidi. Hilo la kwanza. La pili, sababu ya mimi kuja leo Alhamis kwa sababu kesho tunaungana uongozi mzima wa The Wolves, nikiwemo pamoja na mimi, tutatembelea hospitali tofauti kwenda kutoa msaada kwa wamama ambao wamejifungua watoto ambao njiti. Kwa hiyo kesho kuanzia saa 3 asubuhi, mimi kama RJ the DJ pamoja na uongozi mzima wa The Wolves tutakutana hapa, alafu tutaongozana hospitali kwenda kutoa chochote ambacho sisi tumejaliwa. Mimi ni mtoa burudani. Kama ni mtoa burudani, basi sehemu yote ambayo wanahitaji burudani, basi mimi nitawapelekea. Nishukuru pia kwa mapokezi mazuri ya watu wangu wa Dodoma, wamekuwa ni watu fulani ambao wananisupport sana. Sio tu leo, toka siku ya kwanza nakuja Dodoma, ni watu ambao wako bega kwa bega na mimi. Yeah, niwashukuru sana, na mimi nipo kwa ajili yenu. Burudani kokote itapohitajika nitaipeleka.
Kwamba tumejiandaa kwa mambo mengi sana. Tuna burudani nyingi sana. Na tunachotaka kwamba watu wote wa Dodoma na nje ya Dodoma kwamba wanapokuwa wakiwa wanaingia Dodoma, kiwanja kiwe ni kimoja tu. Tuna burudani nyingi, tuna mambo mengi ambayo tumeandaa pamoja na uongozi. Kwa pia itakuwa kuna uendelezi wa burudani zaidi. Sio hii ya Romy Jons kwamba amekuja leo, zitakuwa ni endelevu zaidi.